Kwa hivi Wasabato walikuwa wamekwisha kuelekezwa, wakaambiwa kanisa ni lazima litubu, na kama isipofanya hivyo, kumbuka Mungu atatoa kinara cha taa, atatoa. Sasa nini ambacho alikisema baadaye? Hebu enda paragrafu ya pili, semaje?
Paragrafu ya pili.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa wana matengenezo ama watengenezaji walihitajika kuwepo. Soma aya tusikize.
Ana paragrafu ya pili anasema
Enda 151.
Ni
Paragrafu ya pili nasemaje?
Wakati umefika
Ili tuende tufupishe haraka haraka kwamba tayari walikuwa wamekwisha kuonywa. Kumbuka hii tunayosoma ni gombo la 8, Testimony of the Churches. Sasa tunachokihitaji hapa ni kwamba nini kilikuwa kinahitajika mpaka makanisa ama kanisa la Wasabato likawa limeingia kwenye ukengeufu, na kisha kile ambacho kilikuwa kimekwisha kusemwa ni nini kwa wakati ambao Mama White bado anaongea. Soma aya.
Wakati umefika kwa ajili ya matengenezo kamili kufanyika.
Wakati umefika kwa ajili ya matengenezo kamili kufanyika. Kwa hiyo yalitakiwa matengenezo yaweze kufanyika. Ndio leo ukisikia wale wameingia kwenye uasi, kuna watu wanaitwa watengenezaji ama wana matengenezo. Wasabato wengi wanaambiwa hao ni waasi. Kama kungekuwa na muasi wa kwanza ambaye ni mwana matengenezo ama mtengenezaji, alitakiwa awe ni Ellen White. Kwa hivyo ukisema tu kwa jina la wana matengenezo ni waasi, kwanza chukua wa kwanza Ellen White, weka mfukoni, na kama sivyo basi anza kuchunguza, kwa sababu kuna wana matengenezo ambao wanatengeneza katika misingi iliyoachwa. Ndio maana tulisoma. Sasa naomba tuweze kuchukua pointi tatu muhimu zitakazotufanya tuweze kufungia ukurasa huo. Kuna vitu vitatu, naomba nichukulie hii kitabu hapa, tuchukue pointi tatu za msingi ambazo Mama White ama Roho ya Unabii ilikuwa imekwisha kusema. Kitu cha kwanza alichokuwa ameonya, naomba tutasoma, kuna kitabu kinaitwa FE. FE ndio hiyo tunahitaji tuweze kuisoma kile ambacho kilisemwa ili makanisa sasa yasiweze kuingia katika upotofu. Kwanza niweze kuanza na hapa, kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa katika masuala yaliyotajwa, kwanza niweze kuanza na hiyo aya, sije kasemwa ni maneno yangu. Kumbuke hiyo ni FE. Soma ni ukurasa wa 483.
Anasema kama ilivyoandikwa, Mungu anawaita watu wake akisema, Tokeni kati yao na jitengeni.
Soma haraka haraka, ikimalizika aya asemaje? Twende.
Anauliza upendo ambao yeye ameuonyesha kwa ajili yao.
Twende.
Wao wanaoweza kurudisha mwitikio kwa huo na kuuonya kwa utii wa hiari kwa amri zake.
Twende haraka.
Watoto wake wanapaswa kujitenga na siasa kutoka kwa
Subiri. Kumbe wakati roho ya unabii inaandikwa na Wasabato wanaambiwa ili wabaki kwenye ukweli, walitakiwa wasijihusishe na siasa. Hiyo ni pointi ya kwanza ninakupatia. Hiyo ni pointi ya kwanza nimekupatia. Pointi sasa za mbili za mwisho ambazo nahitaji niseme kwanza kwa mdomo, kisha nikuletee kwa nukuu. Ya pili, baada ya kuwa kwanza, kuna nyingine nilikwambia siku ile, hii ya sasa nimekwambia ni siasa, nyingine ni katika ulaji ama katika swala la matengenezo ya afya. Walikuwa wamekwisha kuambiwa wajitenge na ulaji wa nyama. Hiyo ni kitu alikuwa ameisema kwenye nukuu. Sasa leo uwashangae wanaotumia. Hiyo ni pointi ya pili. Pointi ya tatu na ya msingi, walikuwa wamekataliwa na kuambiwa masuala ya magwaride. Hiyo ilikuwa ni swala ambalo litakuwa likiwaonyesha sasa Wasabato, hicho kitu kikitokea tu basi mjue ya kwamba tayari uasi umeingia Na Roho wa Mungu ametoweka. Hizo pointi mbili nataka nizikazie siku ya leo, maana swala la wanyama nafikiri tumeliendesha vizuri hapa kwenye somo la patakatifu, nafikiri halina shida sana. Kama mtu anakuwa na shida nalo, awe ni msabato awe ni Mjumapili, anakuja anauliza tu, tunajibu vyema. Sasa ninaomba tuanze na hilo la siasa. Tunaona katika wakati wa masomo yaliyopita tukakwambia ni huzuni kubwa kwa Yesu ikatokea kiongozi katika kanisa, tena hasa hasa ya Wasabato, akawa na sura mbili. Ya kwanza akawa ni kiongozi wa kanisa, tena ya pili akawa ni mwanasiasa. Hiyo ni changamoto kwa kanisa, atolewe mapema asubuhi. Hebu nisomee hapo kurasa mwingine, hiyo ni 477. Hicho kitabu kinaitwa FE, ndio nataka tusome hapo. Kama kuna kiongozi yoyote aliyeingia kwa kanisa, zingatia ni wa kanisa, tena akajiingiza kwenye siasa, afanywe nini? Hii ni roho ya nabii nakupatia. Kama ni kijana na ama ni wewe na wewe ni mzee wa kanisa, ujihoji na uweze kuangalia ni kofia gani utavaa kati ya hizo mbili. Huwezi achia zote, lakini kama utataka enda kwa ulimwengu, ila si kubaki kwenye kofia ya kanisa, tena unashika na ulimwengu. Soma hiyo aya.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Wale waalimu
Wale waalimu, hiyo ni kitu ya kwanza. Wale waalimu,
kanisani au shuleni wanaojitofautisha wenyewe kwa bidii yao katika siasa, Waondolewe.
Twende. Eti wafanywe nini?
Waondolewe.
Wafanywe nini?
Waondolewe.
Kwa hivyo kumbe kwenye makanisa ya Wasabato, na hiyo narudia tena, kama alikuwepo mtu yeyote ni mwalimu hata wa watoto, alafu kwenye jamii huku nje ana uongozi wa kiserikali, kwa mujibu wa Roho Nabii alitaliwa aondolewe mapema asubuhi. Sasa leo wazi umeenea mpaka wengine wanakuwa ni wazee wa makanisa, wengine mashemasi na kadhalika, tena wameshika nyadhifa za kiserikali. Hiyo ni mwendelezo wa uasi. Mapema unaswali, unakuja unakaa hapo unauliza, maana tuko nje na ni jua hili hapa linawaka, hatujajificha. Na nukuu tunasoma tukiisoma mchana. Ehe. Swala lingine ni malizie na gwaride hilo tulilipiga, tulisema wakati fulani. Sasa nataka tuisome hiyo nukuu mara moja. Fungua ukurasa wa nyuma tuisome hii manuscript. Hii ni manuscript tunasoma kwa sababu huyu mama vitabu ni vingi aliandika. Wachana na hivyo, mnagawiwa Jipatie Amani Moyoni, ndio mnaanza kugawia watu. Kwanza hiyo kitabu imebadilishwa jina. Mama White hajawahi kuandika kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Hiyo ni watu wakakaa wakaandika tu Jipatie Amani Moyoni. Majina aliyoandika Mama White mwenyewe, hakuna kitabu kinaitwa hivyo. Na katika listi ana vitabu karibia 120 vitabu, kisha kuna vijuzuu 230 na ushemasi huko mbele na vingine mpaka na magazeti, ila hakuna kitabu kinaitwa hivyo. Hivyo ni vingine vimekuja vikawekwa. Ndio unaona leo kuna kitabu kinaitwa Tumaini Kuu. Tumaini Kuu hakuna kitabu kama hicho cha Ellen White. Hivyo vyote vimewekwa kwa ajili ya kulainisha ujumbe. Sasa ninaomba isomwe nukuu ambayo ilifunga ukurasa ikasema, kama vikipatikana gwaride zinapigwa kanisani, ndio hizi mnawashonea watoto wenu sare, zinakuwa za Pathfinder, zinakuwa za wavumbuzi. Mama White alisema ikipatikana hiyo, pateni ya kwamba hata Roho wa Mungu hakuna hapo. Sasa mtuambie kama hakuna Roho wa Mungu, ni nani anaongoza makanisa ya Wasabato leo? Soma nukuu hiyo, inaitwa MR 12 MR Manuscript Release.
Miswada ya misamaha Kiswahili, paragrafu ya 3. Anasema
Ukurasa wa 220.
Mwaka 1897 alikiandika.
Twende.
Wakati
Sikiza sasa, hapa anapoandika hizo gwaride hakuna. Sasa anawaambia Wasabato wakati
kanisa linapotegemea gwaride,
kanisa likianza kutegemea gwaride ambazo zinapigwa leo kwenye makanisa,
sherehe na maonyesho, ni hakikisho kuwa limepungukiwa na utakatifu wa ndani.
na nini Kwanza hiyo ni kwanza uhakikisho ya kwamba imepungukiwa na utaua ama utakatifu wa ndani. Twende.
Ili kufidia Ukosefu wa Roho wa Mungu.
Aha. Kumbe zikipatikana hizo, kuna ukosefu wa roho wa nani?
Wa Roho
wa Mungu. Roho wa Mungu hakuna. Ikiwa mtaona kuna gwaride zimeanza kutegemewa kwenye kanisa, hiyo nukuu tumemaliza hapo. Kwa hivyo kama nawapatia maswali, Roho wa Mungu hakuna kwenye kanisa, ni nani anawaongoza? Hiyo ni swali nimewaachia sasa muweze kujiuliza. Kama Roho wa Mungu hakuna, ni nani anaongoza makanisa ya Wasabato yenye magwaride ndani? Na ndio nawapa rai wale wengine hawasali kwenye makanisa ya Wasabato, wachaneni na kuwapeleka watoto wenu wakashonewe sare hizo. Kwanza wewe wazazi wengi wanafurahi ndio wakacheze huko wakapige gwaride hizo. Huo ni upotofu. Ni bora ukae na mtoto wako umfundishe Biblia wewe mwenyewe. Unaona watoto hao hata ukiwapangisha kusoma Biblia hakuna, ni weupe pe. Kila wamebaki nacho ni kuvaa kupendezea, kuwa kama vile maaskari. Wewe umeona wapi tena? Sisi vita vyetu si vita vya nyama na damu hizi. Umepata wapi hiyo? Roho wa Mungu hakuna, uasi umeendelea. Mtu anaswali anauliza. Hizo ni pointi tatu nilihitaji niweze kuzizungumzia kwa siku ya leo.